Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yaliyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni barabara ya sombwa, nyumba za bomoka, ni balaa la mvua da, vifo vyaripotiwa, TMA yahadharisha mvua kubwa mikoa mitano leo kesho. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika watuhumiwa 12 wa kilo 726 dawa za kulevya kortini. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania yaongoza kwa simba nyati Afrika, yashika nafasi ya tatu kwa tembo wengi. Idadi ya watalii yaongezeka asilimia 32. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Mkenda, watoto kwenye mafuriko wasakwe waende shule. Habari katika ukurasa wa 6. Samia kuzindua kitabu cha Muungano leo. Habari katika ukurasa wa 3. Magereza 76 vyuo 20 vyaacha kutumia kuni. Habari katika ukurasa wa 2. Mchengerwa azibana halmashauri vyanzo vya mapato. Habari katika ukurasa wa 4. Mwenye deni hatamiliki eneo sokoni Kariakoo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, aliyedaiwa kutoweka akutwa mochwari polisi barracks, kifo cha utata, ndugu asimulia alivyotoweka, walivyomsaka hadi mochwari. Murilo asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari amana kujaa, alaumu watu wa taarifa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mvua zaleta majanga zaidi, serikali yatenga bilioni 1. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Rais kuteua wakurugenzi ngoma nzito. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu Godwin Kunambi ikisema ili mkurugenzi wa halmashauri apatikane anapitia mchakato wa ajira, lazima awe professional, mtaalamu. Yaani katika sehemu ambayo hatakiwi kuteuliwa mwanasiasa basi ni mkurugenzi wa halmashauri. Alisema mpelekeeni majina matatu ya watu competent, mahiri, tutaona mambo mazuri. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika haueni wagonjwa wa moyo kutibiwa majumbani. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika ujio wa kifaa maalum kinachoweza kusaidia kutoa taarifa za maendeleo ya wagonjwa wa moyo wawapo nyumbani, unatarajiwa kupunguza gharama za huduma kwa wagonjwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Mbunge ataka kuingia Zanzibar iwe kwa passport. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Samia awapa maagizo mazito viongozi MSM, akerwa migogoro ya wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, ashukia wapigaji fedha za mapato, atoa maelekezo muhimu manne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mvua yageuka kero da yavuruga miundombinu. Habari katika ukurasa wa 4. Kero za muungano changamoto kwa wizara yangu, Waziri Jafo. Habari katika ukurasa wa 4. Kondom zazua jambo bungeni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. DC ataka vyama viige mfano wa ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Bajeti matengenezo miundombinu ya umeme kuongezeka kila mwaka. Habari katika ukurasa wa 5. Biden hapa kusambaza kwa haraka msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Ziara ya Rais Samia Uturuki kukuza biashara hadi dola bilioni 1 kwa mwaka. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mvua zazidi kuleta maafa, barabara za fungwa, wanafunzi 80,000 wakosa masomo, serikali yafikiria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. JKCI sasa yaanzisha huduma matibabu wagonjwa wa moyo nyumbani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TAKUKURU ya kamata mawakala Mbinu chafu mitandao ya kibenki, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia awa mbogo uvujaji wa mapato mamlaka za mitaa, asisitiza ubunifu, habari katika ukurasa wa 4. Bunge lataka mchakato kufutwa mashirika mzigo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Udhamini wa NMB, mkutano mkuu ALAT wafikia bilioni 1.2, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele ni Arteta Chelsea itafanikiwa chini ya Pochettino, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maagizo matatu ya Rais Dr. Samia ayatoa kwa mamea, wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi. Mojawapo inawataka kuondoa migongano kati yao isiyokuwa ya lazima, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hapi yaipa maua yake serikali ujenzi wa SGR, habari katika ukurasa wa 6. Mambo manne ya tukta mezani kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Dimwa CCM itaendelea kuthamini wazee Unguja, habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika TCRA yaeleza kasi usajili line Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Rais Mwinyi aeleza uwekezaji utakavyofunguka kupitia SDGs, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais kwa mwaka wa fedha 2024 2025 inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika uzinduzi wa kitabu cha miaka 60 ofisi ya makamu wa rais kufanyika leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima siku hii ya leo. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele, shamra shamra miaka 60 ya Muungano, Dr. Mwinyi azindua barabara ya maeneo ya Uhuru Micheweni, huduma mawasiliano Zanzibar zaimarika TCRA, miili iliyozikwa kaburi la pamoja yabainika Khan Yunus, asisitiza wawekezaji wazingatia ajira kwa wazao wa habari katika ukurasa wa 4. Dr. Samia azitaka serikali za mitaa kubuni vyanzo vya mapato, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar yakaribisha wadau kuimarisha huduma za afya Othman, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi yajivua lawama vifo upotevu wa watu, yatoa onyo kali kwa wanaharakati wanaosambaza uongo mitandaoni, yawakemea wanaotengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi, watangaza hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wanaopotosha umma. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Halmashauri za banwa vyanzo vipya vya mapato, Mchengerwa azitaka kubuni vyanzo vipya kuanza viwili na kuendelea kwa kila mwaka wa fedha. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha yajivunia kuwa na vivutio tofauti kati ya hifadhi 22. Habari katika ukurasa wa 4. Kapinga bajeti ya bilioni 109.8 zatumika miundombinu ya umeme 2023 2024. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika mrithi wa Saido anika mazito amtaja Chama na Kapombe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simba warushe taulo tu uwanjani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manji atajwa mchezaji wake Yanga, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Collins bondia aliyepofuka macho akajiua kisa ngumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Paula amtabiria mwanawe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League leo Jumatano ni Everton dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. EPL leo Jumatano ni Manchester United dhidi ya Sheffield, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele, gazeti hili likiwa na hadithi ya jana dume katika ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 16. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.